Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Diamond bwana kaamua kufunguka baada ya kuona mahaters wengi wanabonga bonga sana kuhusiana na yeye kushirikishwa kwenye album ya Alicia Keys bwana.
Yeah, of course, amebidi naye atoe neno kama mhusika kwa sababu watu wamemwandama, wanamuongea yeye kama yani kaenda kufanya collab na mtu ambaye ni mdogo sana, lakini mtu ana tuzo za Grammy 15. Unajua siku zile aliweza wale mashabiki wale upande wa pili walikuwa wanasema, wanaanza paka kulinganisha nyimbo za kina Harmonize na Alicia Keys, nyimbo za zamani, wana paka watu wanaenda Google, wanatafuta watu ambao wanasikiliza, yani wasanii best female in America, lakini huyu hapa anaonekana hayupo. Wasanii wanaopendwa sana hayupo. Yani wakawa wanasema kwamba huyu hapa ni Sister P wa Marekani, ni Sister P wa Ulaya, Mara 20% wa Ulaya.
Mara 20%. Kwamba wanasema Alicia Keys alivuma zamani, sasa hivi kapotea.
Yeah, kapotea sasa hivi manake, lakini mi naamini hata kama hana makali ya sasa hivi kama alivyo, kwa sababu muziki unabadilika. Muziki huwezi kukaa vile vile, huwezi kubaki na nyota yako ile uliyoanza nayo. Wasanii wengi sana kitambo, tuchukulie hata hapa kibongo bongo, walikuwa kina Matonya, walikuwa wanafanya vizuri sana, yani mwanzoni kule akina Mbidogi walikuwa wanafanya vizuri sana, mtu ana Mbidogi ni hatari, lakini mwisho wa siku walikata. Unaona, na muziki ukawa wakina Zedianto, muziki ukawa ukaingiliwa na vijana wengine. Lakini wale watabaki na heshima yao kwamba kwa hapa Mdogi nani ni wasanii wazuri, lakini Alicia Keys hatumchukuli kama kina Mdogi kwa sababu ni mtu mkubwa sana, mtu kuchukua tuzo kama zile, alafu yupo nchi ya watu, yupo Marekani, ana mashabiki wengi sana ambao ashawatengeneza kitambo. Kwa hiyo Diamond kufanya kazi na huyu hapo mwanamke bado kwake ni heshima kubwa sana, manake inampa heshima, alafu anaendelea kuitangaza lugha yetu ya Kiswahili. Umeona? Sisi anaupeleka muziki mbali. Lazima Alicia Keys bado ana mashabiki ambao wanasikiliza nyimbo zake. Ndio maana tukija
Sio kwamba eti hivi kwamba hana mashabiki.
Hana mashabiki tu kama sasa kwa sababu ashaisha, hana hata shabiki hata mmoja, labda ni yetu na mume wake, hapana. Ana mashabiki zake kabisa ambao wanamsikiliza.
Kwamba mbaki yeye na mume wake.
Labda ni kwamba hiyo albamu utasikiliza. Unajua kuna watu wanasema kwamba umetoa hiyo albamu utasikiliza wewe na mama yako au na mke wako au na mume wako. Kwa sasa ile ana mashabiki zake ambao ashawatengeneza. Kwa watu wameongea sana, Juma Lokole alijaribu kujitetea lakini bado anamshinda tu. Anasema alikuwa anataka mtetee bosi wake. Sasa bosi naye amesema kwa nini watu waendelee kuniongea mimi?
Kwa nini sifunguke?
Wakati mimi kwa nini siongee na mimi chochote kuhusiana na hii albamu ya mwanadada Alicia Keys? Kwa hiyo naye imebidi atoe neno kidogo ili watu waelewe.
Sasa Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha ya Alicia Keys. Sijui hii ndo cover kabisa au sio?
Yeah, ni ndo cover ya ngoma ya album.
Ya, cover ya album au sio? Yeah, hii ni cover kabisa kwa sababu unaona hapa jina la album Alicia, kwa sababu albamu yake ameamua kuita jina lake. Kuna wengine wanaita majina mengine.
Boy from Tandale.
Kuna funeral kutoka kwake Lil Wayne, Mazishi.
Lil Wayne, yeah. Mazishi.
Kwa hiyo kila mmoja anaita kitu ambacho anajisikia yeye. So album ya Alicia Keys ameita Alicia. Diamond amekuja kupost hiyo cover na kuandika kwamba it's a privilege and honored to be featured in this iconic album of the Queen. Thank you Alicia Keys and my brother Swizz Beatz for breathing in me. I really can't wait for the album to be out this Friday September 18. Akiwa na maana kwamba kwa kweli ni kitu cha upendeleo, ni heshima kuweza kushirikishwa kwenye album ya Queen, album ya Malkia. Hapo akasema kwamba asante sana Alicia Keys pamoja na kakaangu Swizz Beatz. Ikumbuke kwamba Alicia Keys ni mke wa Swizz Beatz, au sio?
Mke halali.
Ya, mke halali, si mke wa kuungaunga. Huyu ni mke halali. Swizz Beatz ni producer mkali sana kutoka Marekani.
Sana, sana, anajulikana mno, ana jina lake huko.
Kuna wasanii wengi sana ambao wameshapita mikononi mwake, wakina Lil Wayne, wakina nani, wote kashafanya nao kazi. Kwa hiyo Swizz Beatz kama leo anaitwa my brother na Diamond Platnumz, manake Alicia Keys ni shemeji, sister in law.
Huyo ni shemeji yetu huyo. Na mimi nikiwemo.
Na ukiwemo, sio?
Na ni miongoni mwa huyu ni shemeji yetu na ninamjua vizuri sana. Namfahamu sababu ya tunamfahamu.
Unaona, so akasema kwamba asante sana Alicia Keys pamoja na kakaangu Swizz Beatz kwa kuniamini au kwa kuamini katika mimi.
Akasema kwamba kiukweli siwezi kusubiri albamu yetu iweze kutoka Friday September 18, manake siku ya leo. Au sio?
Leo ndo inaachiwa.
Ya leo ndo inatoka. So akasema kwamba pre-order now. Alicia from Alicia Keys. Unaona?
Okay.
So ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuandika kwa mara ya kwanza baada ya kuona neno amekuwa mengi mengi sana. Lakini yeye anasema kwamba ni privilege na ame be honored sana.
Fahari na heshima.
Ya ni fahari na heshima to be featured. Anasema kwenye kushirikishwa kwenye album ya Queen, album ya Malkia.
Albamu ya huyu. Yeah, of course. Kwa maana yake nyie mnaongea maneno.
Lakini yeye anaona ni Malkia.
Of course anaona ni kwamba ni nani hapa East Africa ambaye ashafanya collab na msanii mkubwa wa nje. Unaona? Nani? Labda Kenya kuna wasanii ambao washafanya, ukimtoa Alikiba kufanya kazi na Raquel kipindi kile, na wamechukuliwa na wakina dada kina wale dada wa Kenya wale nani sio kwa na wasanii wengine wa Kenya walichukuliwa pia. Lakini lazima tukubali kwamba kwa sasa hivi kwa kipindi hiki Diamond ndio kidogo alifanya collab na wasanii wa nje. Na tukachukua kina Omarion akafanya na kina nani yule Nio akafanya kazi na Rick Ross.
Rick Ross, Morgan Heritage.
Kwa maana yake lazima tukubali kwamba huyu hapa ni heshima. Hata mnavyoongea yale maneno yote kwake yeye anachukulia kama ni heshima kubwa, yani ni fahari kwake na heshima kufanya kazi na yule mwanamke kwa sababu ana jina.
Yeah.
Kwa maana yake kuna mashabiki Diamond atajiongezea, kuna mashabiki atawachukua, yani anazidi kujitengenezea wigo.
Yeah.
Alafu nachojivunia Diamond bana, yeye huwa hataki kubadilika, anatembea na Kiswahili tu, sio kama jui ngeli. Yani yeye ameshaamua Kiswahili kiende duniani.
Yeah.
Kwa
Na moja kati ya interview yake nilisikia anasema kwamba yani yeye sehemu yoyote ataimba Kiingereza lakini Kiswahili lazima aweke.
Lazima achanganye,
Yani lazima achanganye, yani huyu mshirikisha au ameimba wimbo wake au amefanya nini, yani yeye anasema Kiswahili lazima aweke.
aweke.
Ndio maana siku moja alikuwa na wanataniana na Sallam SK.
Yep.
Anasema kwamba lazima waelewe Kiswahili.
Dunia nzima.
Lazima, yani hiyo ni lazima waelewe Kiswahili, au sio?
Yeah, of course.
Na sasa hivi tunaona kama Diamond anaendelea kukua, maana yake ndio hivyo hivyo Kiswahili kinazidi kukua zaidi.
Yeah, of course.
Kwa sababu watu watakuwa wanajiuliza Diamond mbona haimbagi Kiingereza? Anaimba lugha gani ile? Kiswahili bwana.
Yeah.
Kiswahili kumbe yeye ni Kiswahili, ndio ile Kiswahili bwana.
Anaamua kutangaza. Unajua watu wanaoimba Kiingereza ni wengi.
Kweli.
Umeona? Kwa lazima yeye kaamua sasa mimi lazima tu nifikishe Kiswahili mbali na watu wataupenda muziki wangu kwa hivi kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama kwa sababu unaweza kahisi labda kama labda jamaa hajui Kiingereza, lakini wakifika kwenye issue ya kuongea anaongea fresh tu yai, anatema yai kama kawaida. Sema, jamaa anajua Kiswahili Kiingereza fresh lakini hataki mkoma, manake watagundua jamaa
Na nyimbo zingine mbona naimba, yani hilo sio hata swala la kujiuliza kwa sababu nyimbo zingine si zipo za Kiingereza.
anatembea na yai nini kidogo, afu anarudisha tena utandale kidogo, anarudisha. Kwa hiyo maana yake Mondi yeye kaamua kutembea na kaamua kutembea na biti.
Yeah. Ni heshima kubwa pale ambapo unathamini cha nyumbani.
Ya sana kweli.
Ni heshima kubwa mno kwa sababu wapo watu wengi sana ambao unakuta hawathamini, hawathamini cha nyumbani.
Yeah.
Mtu unashangaa ameshaacha kabisa ile national language yake, anaenda kuvamia national language za watu wengine.
Yeah, ameshahama.
Lakini huo sometimes sio uzalendo. Uzalendo manake ni lazima ukubali cha nyumbani kwamba bwana, mimi popote niendapo watu wasije wakasema labda huyu ni msanii kutoka Marekani, labda ni msanii kutoka Nigeria, labda huyu ni msanii kutoka Ghana.
Yeah, of course. Nigeria si wapi?
Waelewe mimi ni niliyetoboa kibishi mpaka nikafika huko Marekani.
Ni mbongo kibishi. Unajua kuna zile za kwamba hivi ili ufike mbali zaidi utakuwa uimbe lugha ambayo watu wanaisikia wengi.
Hapana.
Sasa hapo inakuwa watu wanapenda muziki mzuri, kwa sababu kuna watu wanapenda nyimbo za Kihindi lakini mtu haelewi kichochote anachokiimba, lakini anasema dah, hii ngoma kali sana.
Watu wanapenda melody. Lewi.
Kali umeisikia, umeelewa alichokiimba.
Yeah.
Unakuta hata anaimba hata anamwimbia yani vitu vya ajabu, alafu anasema hii ngoma ni kali sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.